Tanzania, ambako chama cha ACT Wazalendo, ni chama cha upinzani hiki, kimesema kuwa kimeakhirisha maandamano ambayo walipanga kuyafanya leo mjini Dodoma, na kwamba kuakhirishwa huko hakutokani na kitisho cha jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa wale ambao wangethubutu kuandamana wangechakazwa kwa kipigo. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba ametutumia taarifa ifuatayo.
Mapema leo asubuhi kuanzia saa 12 vikosi vya jeshi la polisi vimeonekana vikifanya doria katika maeneo mbalimbali ya mji wa Dodoma kuhakikisha watakaoandamana wanakutana na mkono wa dola. Akizungumza na DW, katibu wa itikadi, uenezi, mawasiliano ya umma ya ngome ya vijana ya taifa ya chama cha ACT Wazalendo, Kala Makaira, amesema kuwa ni haki ya msingi kikatiba kwa watu kuandamana na kwamba vitisho vilivyotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma havikuwa na sababu ya wao kuahirisha maandamano waliokuwa wamepanga kuyafanya leo.
Sababu ya RPC walipoongea na vyombo vya habari kueleza kwamba watakaoandamana watapigwa, watachakaa, haikuwa sababu ya sisi kuahirisha maandamano yetu, kwa sababu maandamano yetu tulipeleka barua kwa OCD wa Dodoma mjini, tulipaswa kujibiwa na barua, na ndicho ambacho kimetokea. OCD wa Dodoma mjini ametujibu barua yetu na ameainisha sababu kadhaa ambazo yeye anafikiri kwa sababu hizo hatupaswi kufanya maandamano kwa leo.
Awali vijana wa chama cha ACT Wazalendo kwa kushirikiana na vyama vya siasa vya NCCR Mageuzi, Chauma, UPDP walipanga kufanya maandamano ya amani mjini Dodoma yakilenga kulitaka bunge la Tanzania kufuta azimio lake la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Profesa Musa Asadi. Maandamano hayo yaliyokuwa yafanyike leo yalipigwa marufuku na jeshi la polisi mkoani Dodoma, huku jeshi hilo likisema kuwa wale watakaothubutu kuandamana watapigwa mpaka wachakae. Kauli ambayo imepokelewa kwa hisia tofauti na mbunge Devota Minja wa viti maalum Chadema wakati akizungumza katika kipindi cha maswali na majibu bungeni hii leo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, RPC anapotangaza kwamba wananchi wakiandamana atawapiga hadi wachakazwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kazi ya msingi ya jeshi la polisi kwa wananchi wanaolipa kodi ili walipwe mishahara, kazi ya msingi ni kuchakaza wananchi?
Hivi karibuni kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilifikisha azimio mbele ya bunge linaloendelea hivi sasa kuwa haiko tayari kufanya kazi na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali Profesa Juma Asadi kwa hoja kwamba amelidharau na kulidhalilisha bunge kwa kuuita muhimili huo ni dhaifu, licha ya baadhi ya wanasiasa na wadadisi wa mambo kuonesha kutokukubaliana na maazimio hayo.